Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Nitambue meza kuu huku ule msemo maarufu kuwa itifaki imezingatiwa. Tumekusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi huu maarufu kwa mambo haya, na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani kwamba Mtume ni kiigizo chema kwetu sisi. Kutuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Na wanazuoni wakatuambia uswa hii inakusanya kwenye maneno, kwenye vitendo na kwenye hali zake. Moja ya jambo alilotufundisha ni pale alipokuwa anasikika akiomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami. Anamwomba Mungu amlinde na madhambi na amlinde na madeni. Mama Aisha akamuuliza, mbona unafanya wingi wa kuomba dua ya kulindwa na madeni? Sababu mtu akiwa anadaiwa na madeni yamepandana hawezi kulipa, humpelekea kusema uongo, humpelekea kuweka ahadi ambayo ana hakika hawezi kutimiza, ili mradi atokane na yule anayemdai. Lakini aya ndefu katika Qur'ani ni aya ya deni, kuonyesha uzito wa suala la deni. Na tukawekewa utaratibu, ikiwa lazima ukope, basi kabla ya kukopa uwe unao mpango mzuri wa sawasawa na nia ya kulipa. Jambo hili kama alivyolitahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam limetuingiza kwenye mtihani mkubwa. Kuna magari yanapaki mitaani siku hizi, watu wamekopa, kulipa hawawezi, majumba yanavurugika, TV zinachukuliwa, furniture zinaondoshwa, ndoa zinavunjika. Kabla ya kukopa tujiulize, ni lazima kukopa? Lakini pia ujikague uwezo wako wa kulipa, halafu ndo uingie kwenye kukopa. Vinginevyo tusiingie kwenye mlango huo, kwa sababu madhara yake ni makubwa. Aya ndefu kwenye Qur'ani ni aya ya deni, na Mtume akiomba dua hii ya kulindwa na madeni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Isa Uthman Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu wenye kusikiliza maneno na tuwafuate waliokuwa mazuri. Tusemeni amin.